Yo, this is Kiswahili TV. Basi tamthilia yako unaipenda Ertugrul, mambo yanaendelea huku na kule. Sisi tunasemaga mambo ni moto, mambo ni fire. Basi usichokijua ni kwamba Bamsi Bey, jamaa unayemuona kwenye picha, alifanya makosa ya kukaidi amri ya Bey wa kabila la Wakai ambaye anajulikana kama Ertugrul Bey. Basi kulingana na sheria au kanuni Ertugrul Bey anazoziendesha anazozitumia kuendesha kabila lake, ilimpasa kumwadhibu Bamsi Bey kumvua nafasi ya kuwa kamanda wa wanachama na Ertugrul Bey. Na haikutosha, ikafika alipofanya kosa la kumwokoa Aijak ambaye alikuwa kamanda wa Mongolia, Bamsi Bey alipewa tena adhabu nyingine ya kuto kujichukulia maamuzi yoyote bila amri au ruksa kutoka kwa Bey wa kabila la Wakai Ertugrul Bey. Bamsi Bey alienda zake msikitini siku ya leo. Alivyoenda msikitini kuswali, Roho Mtakatifu alimshukia na kuamua basi kuwa lazima amwombe Ertugrul Bey msamaha kwa sababu moyo wake hauna subira. Bamsi Bey alienda moja kwa moja mpaka kwa Ertugrul Bey na kumwambia, kaka, najua nimekosa, lakini naomba unisamehe. Makosa niliyofanya sistahili kabisa, ila naomba unisamehe. Lakini Ertugrul Bey alimwambia Bamsi Bey, wewe kugundua kosa lako inatosha. Mtu akishagundua kosa lake basi inatosha. Na Ertugrul Bey aliamua kumrudisha Bamsi Bey na kumwambia, nimekusamehe kutoka moyoni na mimi nitakachokifanya yote yamekwisha na nitakurudisha katika nafasi yako. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia kuwa kamanda wa Wakai Bey Ertugrul Bey ameweza kukumbana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa makabila yanayowazunguka ikiwemo kabila la Wamongolia. Lakini kwa sasa anasumbuliwa na jamaa mmoja anajulikana kama Albasti, ndiye amekuwa anamsumbua kwa muda mrefu. Lakini Ertugrul Bey Bamsi Bey kukiri kosa lake inampa Ertugrul Bey nafasi kubwa ya kuimarisha jeshi lake. Na kumbuka tu Ertugrul bila Bamsi Bey, huyu ni jamaa ambaye amekuwa anakipiga kilivo na imempelekea pia kuongeza nguvu, na iwapo Bamsi Bey ataungana tena na Ertugrul Bey ataongeza ulinzi katika kabila lake, kwa sababu jamaa kama unavyomuona ni simba, simba anayeng'ata vikali mno. Basi yani machache kati ya mengi ndani ya Ertugrul kwa lugha ya Kiswahili. Kumbuka tu miendelezo matukio mbalimbali katika tamthilia yanakujia hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili katika lugha ya Kiswahili. Kama bado hujasubscribe, karibu sana. Hii ni Kiswahili TV.